Nini kuhusu pombe?
Uliniambia utumii pombe.
Kwa nini umenipa pombe?
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe dada Zebuu.
Unahisi msamaha ni rahisi kama unavyofikiria wewe?
Naam mzee, hii ndio mali yetu kama tulivyokubaliana. Kiasi kilichobaki tutaleta siku nyingine.
Mtamalizia lini wakati harusi yenyewe ni wiki ijayo? Bwana Mshenga. Eti bwana harusi lini? Maana nisije nikaribu ndoa yenyewe.
Usifanye hivyo mzee wangu. Nadhani wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani mimi nampenda binti yako.
Usifanye hivyo mzee, tutalipa tu bwana. Mimi nikiwa kama shahidi wa muoaji, hilo tatizo halina wasiwasi. Mimi kama shahidi.
Sawa.
Haya mzee, sisi bwana tunaaga tunaenda.
Haya, haina shida, karibuni.
Haya, sasa tunashukuru sana bwana.
Haya, karibuni.
Haya, haya, kwa hivyo.
Kweli.
Haya, kwa heri.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Bwana, mtoto mkali kishenzi yani, japokuwa yupo ndani ya juba lakini wezere natikisika mwanangu yani.
Mmeanza. Yaani washikaji wawili mkikutanaga akili zenu zinafanana. Mwingine hapa bwana harusi mtarajiwa wiki ijayo tu anaoa.
Bwana harusi ndo nini wewe, tunafanya mwisho mwisho wewe, mimi namfuata wanangu. Au vipi?
Sikia babu, wewe mfate. Hiyo anaweza akasha meji mchepuko babu, changamka.
Poa, poa, wewe mimi namfuata
Kajamaa kama malaya kinoma mwanangu. Yaani leo tu tumetoka kumlipia mahari na sasa hivi anatamani mwanamke mwingine.
Oya wewe vipi babu, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Wewe kama una gundu gundu lako tu.
Dada, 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 dada. Habari?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unanukia vizuri dada yangu.
Asante, kawaida.
Licha ya kunukia pia una muonekano mzuri sana ambao unapendeza kwenye kila macho mwanaume akutazamaye. Ama kwa hakika wewe ni mrembo sana.
Asante.
Okay, unaelekea wapi?
Niko natembea tembea tu.
Unatembea tembea?
Yeah.
Basi tutembee wote.
Unakaribishwa.
Okay, unaitwa nani mrembo?
Naitwa Zebuu. Zebuu bin Chairat.
Wow, na jina lako zuri sana. Mimi naitwa KP.
Asante KP.
Sasa Zebuu, mimi nimekuelewa. Ningependa tufahamiane zaidi. Wewe ufahamu mengi kuhusu mimi na mimi nifahamu vingi kuhusu wewe.
Sawa, haina shida.
Okay, na kwa kuwa ulisema unatembea tembea tu, unaonaje kama utatembelea na nyumbani kwangu pafahamu?
Sawa, hakuna shida.
Wow, basi mi kwangu ni hivi hapa. Tunaweza tukaenda.
Sio mbali.
Sio mbali.
Okay.
Karibu mrembo.
Asante.
Karibu sana, hapa ndo ninapoishi.
Asante. Kunaonekana ni kuchafu. Unaishi mwenyewe sio?
Yeah, naishi mwenyewe. Karibu keti.
Asante. Kwa nini usioe ukaishi na mwenzio kusaidia saidia usafi? Au unahisi sio wakati sahihi kuoa?
Kusema ukweli, suala la kuoa kwangu mimi sio leo wala kesho. Nimelizika na maisha yangu. Nimelizika mwenyewe.
Una uhakika?
Yeah, kabisa kabisa. Kwa kipindi chote sijaona mwanamke ambaye ananivutia, mrembo, ambaye atanishawishi mimi nimuoe. Labda uwe wewe, kwa sababu una ule urembo ambao unauhitaji.
Mimi huyo?
Yeah, au mimi ndo wa kwanza kukuambia kama wewe ni mrembo?
Hapana, kwani urembo na uzuri ndo kigezo cha kuoa mwanamke?
Of course, uzuri sio kigezo bali tabia ndo inamata.
Umesema tabia ndo inamata. Sasa umejuaje kama mimi ndo na hizo sifa za kuwa mkeo?
Yaani kwa muonekano wa nje tu, yani wewe unaonekana kabisa unafaa.
He, usitizame muonekano wa nje.
Hapana, yani wewe kwa muonekano unafaa kabisa kwa mke wangu.
Hayo maneno umewahi kuwatamkia wanawake wangapi?
Kusema ukweli wewe ndo wa kwanza. Tangu nizaliwe sijawahi kutamkia mwanamke yeyote kuwa nampenda. Yaani kwako sijui imekuwaje yani.
He, Makubwa haya. Unampendaje mtu hujawahi kumuona, hujui anapoishi, hujui tabia zake, hujui chochote kuhusu yeye? Utajuaje kama yeye ni jini?
Basi kama ukiwa jini, mimi nitakuwa tayari kuwa shetani kwa ajili yako. Na hata kibwengo nitakuwa.
He, shauri yako, utakuja kupenda majini.
Au wapi? Kwanza humu ndani hawezi kuingia jini wala bibi yake jini wala mchawi wala kigagula. Alafu isitoshe mimi mwenyewe niko fiti, siogopi jini wala shangazi yake jini. Dadeki.
Okay, mi nasikia kiu.
Okay, nikuagizie kinywaji gani?
Chochote cheusi au chekundu.
Oh, kwa hiyo hata wine. Na vipi kuhusu kinywaji cheupe kama whisky?
No, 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 no. Mimi situmii kabisa pombe ya aina yoyote.
Hata kujaribu?
Hapana, KP usinikere.
Okay. Basi ngoja nikakufuatia dukani. Okay.
Okay.
Halo Newton, njoo na kitu cha mkongo mwanangu, tukutane hapo kwa Mangi.
Mkongo tena, usitake kuniambia ule mtoto kaingia kingi.
Kaingia babu, alafu tena kaingia mtumbo wa vibwengo. Yaani ule manzi kafika geto kwangu, alafu tena anaanza kuniambia, "Oh, geto kwako ndani kwako kuchafu." Sidharau hizo mwanangu.
Kweli hizo dharau. Sasa nakuja na kitu cha mundende na dawa ya mademu wenye dharau kama yeye.
Poa, tukutane dukani, fanya chapu, nataka nimuoneshe huyu manzi leo.
Poa.
Atanitambua mimi ni nani. Mzigo uko wapi babu?
Huu hapo.
Sana nataka nikamchanganyie mazaga mwanangu, akilewa tu mimi namaliza kazi na mla mzima mzima yule demu.
Da, mwanangu sema wewe mkali. Yaani leo unamkatia mtoto wa mtu afu kesho kutwa unaoa.
Baba, Sasa je, nikichinja leo ndio imeisha hiyo.
Wewe ni mwamba.
Demu wa kuokota mimi siweki kambi. Nachapa mara moja alafu namuacha mzee baba.
Nakubali mwanangu, yaani hiyo kama aliyelala na bwana harusi siku moja kabla ya harusi na bado wakuwa bibi harusi na mnanishauri kuwa na harusi.
Eti nizulie masikio wengine ni
Fanya kweli.
Sasa sikia, mimi naenda kula ule mtoto afu kesho nakucheki nipige mipango ya harusi mwanangu. Si unajua?
Uniambie na imekuwaje? Haina noma mwanangu.
Hamna noma, mimi nitakuteli mwanangu. Basi fresh.
So
Hamna noma, tulie. Nimekuweka eh?
Wala usijali.
Ah, basi sawa, ngoja nikufungulie. Nikuwekee kwenye glasi. Vipi? Yes!
Nilikwambia nini kuhusu pombe?
Oh.